Watoto wa kike wakiwa hapo ndo walipata taarifa ya kwamba walikuwa wanahitajika, haswa binti Yeguyu alihitajika, kuna watu wanamtaka. Sasa huku ndo anatolewa mgonjwa anayetakiwa kufika, ndo hivyo hawezi kutembea, anakaa kimtindo.
又怎么了？
Vipi, mbona mko hapa?
君雅姐，
Hey, nijibu.
怎么回事啊？
Akaambia tunamhitaji yule bibie.
呗，
你是不是又淘气了？
Tuna shida naye. Shida gani? Anambia tunahitaji mahojiano naye kidogo.
你以后能不能让你爹省点？
Lakini pole kwa kilichokupata.
怎么？
Ambia ni ndani yangu hiyo.
来，给你介绍一下。
Sasa si ndo anakuja kaka mtu bwana Linjiang ambaye anaamini alimuaga huyu jamaa. Hajaamini anachokiona mbele ya macho yake. Alikutanisha, alimkuta huyu jamaa anacheka.
少爷的人，
Anakumbuka alimkiri kwenye treni na akamvisha kinyago. Ilikuwaje? Ni game gani ilikuwepo ndani yake? Ah, ikabidi asogee vizuri.
我是县长啊！
Anamkumbuka vizuri. Alimfanya hamna na akamfunika na hiyo kinyago yake akawa ameondoka. Sasa imekuwaje? Baba nana anamwangalia mtoto wake mkubwa ambaye alimwambia kwamba alimuua mchizi.
行，像是见过我。
Akamwambia sio mara kwanza kuonana eh? Akamwambia hapana, hatujawahi kuonana.
你这个长相好，
Sikumbuki vizuri, labda nikumbushe.
我提醒你，
Basi nitakuwa nimekufananisha.
前天从漳州去往厦门，
Utotoni tulikuwaga tunacheza pamoja mimi na wewe. Jamani, jifanya na kumbukumbu nzuri.
见过。
Usiniambie ni Han Suming wewe.
这两天啊，我一直在连城
Ya, ni kweli kabisa ni mimi, ni miaka mingi imepita bwana.
的见，
Sasa hapa ni mambo ya Cuba natembea.
肯定是
Stori za kienda lakini wanafahamiana vizuri. Wakapotezea.
韩三命，
Akamwambia hakika Han Suming karibu.
林海啊，栾队长
Lin Hai. Yule binti aliyekuja naye hapa anahitajika na hawa viongozi.
事儿啊？
Akamwambia baba, kwani kakosea nini?
共产党谁啊？
Kwa nini wewe mwanamke unamwandamisha sana wewe bibie? Alisema mimi namuhitaji huyo, si mwingine. Binti akajua kumekucha.
林伯伯，事关重大，疑点重重，我还是请叶小姐去一趟县政府。若有误会，自当亲自送回，再登门道。
Kwa kweli hatuna ubaya na yeye, isipokuwa tunachotaka tu ni kwamba akatusaidia katika jambo la upelelezi.
登门道歉。你把客人从我们的林家带走的话，
Akamwambia nimekuwa nikisikia mara kadhaa sana kwamba umekuwa ukimfuatilia bibie, unasema ni mhusika katika mambo mabaya.
换了新堂主了，
Sasa mzee anaingilia. Kwa nini mnajaribu kuwapangia watu kazi? Aliwazuia watoto wake.
跟
Mwambia kama mtu anahisiwa kwa mabaya, inabidi achukuliwe na kwenda kufanyiwa uchunguzi na mahojiano.
咱们家的客人
Akionekana ni mtu safi, atarejea katika sehemu sahihi.
怎么看咱们？
Nadhani hatuhitaji mjadala usio na maana.
老三不是这意思，好意。
Ambia baba, huyu mtu sio mtu mbaya, lakini huyu mwanamke amekuwa akimfuatilia tu kila kona.
好意就是我们林家
Ukiona ni hivyo basi iko sababu.
把此事查清。
Na siku zote tunahitaji kutenda yaliyo haki kwa kila wakati.
那就谢谢林伯。
Asante sana kwa msaada wako mheshimiwa. Watoto walikuwa wanataka kuleta mambo yasiyoeleweka, lakini mzee katia uzito. Binti alichukuliwa Yeguyu kwa niaba ya kwenda kuhojiwa zaidi. Haya bwana.
妹妹，有些话现在说，要比过一会儿说。
Ndani ya gari sa stori zilikuwa zikiendelea.
地点不一样啊。
Alimwambia unajua ni vizuri zaidi kuweza kujisalimisha kwa sababu hautodhurika endapo utakuwa radhi tu kuweza kusema kikosi unachokifanyia kazi kiko sehemu gani, kwa sababu sio vyema kuwaficha.
地方去了，态度自然就变好了。
Lakini binti alikuwa ni mgumu.
有些地方啊，
Ambia ndivyo tunavyofanyaga, kwamba wauze tu washenzi wanaotaka kutuchafulia nchi yetu, maana tunaweza tukawa msaada mkubwa Na mimi ni jaji hapa.
朋友啊，就在这儿。
Ninaweza kupindisha kesi yako kaishi maisha ya kawaida tu, ila tu wadake au wapuuzi. Wanamtega mtego.
这事可真就奇怪了，爹，是我亲自动，
Sasa huko mtu na mwanae wanajiuliza maswali mengi. Baba anamuuliza mwanae mkubwa kwamba uliniambia kwamba huyu mtu umemuua.
错人了。
可能
Ambie baba, niliua hadi nikahakikisha kabisa kwamba nimemaliza, nikamvalisha nayo kinyago nikaondoka.
他就是韩三。
Sasa imekuwaje jamani mzima? Kwa kweli ni masikitiko na mateso kwa upande wao. Ni tatizo kubwa ambalo sio la kawaida. Wiki hii naomba tuishie hapa kwa sababu zinatoka kidogo kidogo na hii ni mashine mpya, kwa hiyo tuvumiliane kidogo, wakati mwingine vipande vinakuwa vifupi, ndio hivyo, lakini soma kusudi haya. Next week tutakuwa nazo nyingi za kutosha, usiwaze.